Mratibu wa mradi huo kwa upande wa wasichana ambao wameshindwa kuendelea na masomo kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Baraka Kionywaki, licha ya kuwapongeza BRAC kwa hatua hiyo ya kuwasomesha wasichana hao, lakini pia amesema serikali imeanzisha mradi kama huo ambao utakuwa mkombozi mkubwa kwa watoto wa kike.
Mradi huu unasimamiwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, kipengele cha Alternative Education Pathway, lakini ile SEQUIP yenyewe katika maana ya mradi wa kuimarisha ubora wa elimu sekondari nchini unasimamiwa na TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu katika mfumo rasmi, lakini mradi ushakuwa approved katika maana umeshasainiana pamoja, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshasainiana na Benki Kuu ya Dunia na upo tayari kuutekeleza. Na mradi huu ni mradi wa miaka 5, unaanza 2020 2021 hadi 2025 2026.
Meneja wa elimu kutoka shirika la BRAC Tanzania, Manoa William, amesema kuwa kwa mkoa wa Tanga wana wasichana 626 ambao wamewasajili katika hatua ya kwanza kuwasomesha nje ya mfumo rasmi.
Lakini wasichana wale ambao tuliwasaidia waliweza kumaliza form 4 na walienda maeneo mbalimbali ya shule. Kwa hiyo kundi la leo la wasichana ambao tumewapongeza hapo wako 10 ambao hao wenyewe waliamua kwenda advance. Kati ya wengi waenda advance Coastal High School na wamefaulu kwa alama za juu sana. Wameenda division 1, division 2. Kwa hiyo tunafurahi kama shirika kuona kwamba matunda ambayo tulianzisha kushirikiana na serikali leo yameonekana wazi wazi. Kwa hiyo kwa msingi wa ufadhili wetu umeshaisha kwao. Ombi langu kwa serikali pia, mabinti hawa pia wawe miongoni mwa kundi ambalo serikali inatoa zile fedha za kuwasaidia kupata elimu ya juu.
Millicent Mavika ni mmoja wa wanafunzi ambao wamesoma nje ya mfumo rasmi na amefaulu mtihani wake wa kidato cha sita kwa kupata Division 1.
Niliishia kidato cha kwanza. Baada ya babangu kufariki, mama hakuwa na uwezo wa kuendelea tena na kunisomesha. Kwa hiyo nikaishia kidato cha kwanza, lakini Mungu ni mwaminifu. Mwaka 2016 nikapata nafasi ya kuendelea kupitia BRAC. 2016 17 nikafanya mtihani wa kidato cha 4. Matokeo yalikuwa mazuri pia, nikaendelea na kidato cha 5. Mungu pia hakuniacha mpaka kidato cha 6 na mpaka leo hii namshukuru Mungu kwa matokeo haya. Naamini ni yeye tu, shukrani za dhati ziende kwa BRAC. Mungu azidi kuwatia moyo, waendelee kusaidia wasichana wengine, maana ni wengi ambao wako mtaani kama mimi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.